Kwamba wakfu wa Junior Golf limepanga mashindano 48 kote nchini mwaka 2025 ili kuvutia wachezaji chipukizi zaidi wa gofu kucheza na kupata alama za viwango vya WAGA. Mashindano ya kwanza mwaka huu yalikuwa mashindano ya NCBA US Kids Nairobi Spring. Licha ya mabadiliko ya msimu wa mapema, wachezaji wengine wa gofu walichapisha matokeo ya kuvutia ili kuongoza mapema katika viwango vyao. Regina Gachora, rais wa shirika hilo, anaamini kuna mengi zaidi yatakayotokea kutoka kwa wachezaji wa gofu hasa kufuatia mafanikio yao ya kupendeza katika mashindano ya ubingwa wa gofu ya Afrika yaliyofanyika nchini Afrika Kusini mapema mwezi huu.
First and foremost, it was an Africa Amateur Championship, and out of four players, three of them were juniors. We had Chanel 17, Bianca 15 years old, and Kanana, who was the youngest girl in the field, 12 years old, who was selected to be able to play in the tournament. So having three out of the four best amateurs being juniors is a huge compliment for Junior Golf Foundation. It means that we are doing the right thing. We are developing talent, and talent is being seen all over Africa. The second thing I really loved about it is how the girls performed. The girls, Chanel finished fourth, Bianca finished 11th, and Kanana finished 12th. They could have done a lot better, but it really turned heads in South Africa. Even the South African girls were saying that they are very amazed at what we're doing in junior golf and the fact that the girls are playing much better golf than they have in the previous years, just showing progress year over year that we are really, really growing the talent in the country and especially the elite talent.